Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank the Lord for today.
Tunasema ni asante kwa sababu Mungu ametupa kuona tena siku ya leo.
We say thanks because He has enabled us to see today.
Kwa kila yote ambaye ako natufata kwa muda na wakati kama na huu
For all He has enabled us to reach on at this very moment
katika mitandao mbalimbali,
on different platforms, on YouTube and Facebook,
kwa YouTube na Facebook, tutaomba ukuwe makini sana,
I request you be so careful
kwa sababu kitu ambacho tutazungumza siku ya leo
because what you're going to speak about today,
najua ni kitu ambacho kitakupa faida katika maisha yako ya Ukristo.
I know is something important into your Christian life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord Jesus.
Basi pasipo kuchelewa,
Without wasting any time, we are going to first pray and we go forth.
tutaomba Mungu kwanza, alafu tuende mbele. Amen.
Amen.
Wacha tuombe Mungu.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we come before you today.
tunakuja mbele zako siku ya leo Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu ambaye uko juu ya yote na ndani ya yote na katika yote Bwana.
We thank you and lift you because you are God above each and everything.
Tunasema asante kwa kutupa muda na wakati kama na huu Jehova Shama.
We thank you for giving us such an opportunity.
Tunakushukuru kwa sababu toka asubuhi hadi muda na wakati kama na huu Bwana umeendelea kujidhihirisha na kuwa kwa upande wetu Bwana.
We thank you because since in the morning you've been with us.
Tunasema ni asante, tunasema jina lako libarikiwe, pokea sifa na heshima na utukufu kwa sababu uko mwema.
We say thank you, receive the praise and honor and adoration.
Bwana tunakuinua, tunakuinua kwa sababu uko juu ya yote, Mungu mwenye uwezo.
Lord, we lift you because you are above each and every power.
Pokea utukufu katika muda na magharibi ya leo Bwana,
Receive righteousness this all time
kwa sababu uko mwema na unastahili kwa ajili ya maisha yetu.
because you are good and you are worth in our lives.
Angalia huyu msikilizaji ambao anatusikia kwa muda na wakati kama na huu Jehova Shama.
Look at this viewer and listener who is listening at this moment.
Onekana kwake kwa hii neno ambalo litaanguka siku ya leo,
Have an encounter with him or her, Lord.
kwa sababu neno ya leo Bwana inavyoingia ndani ya moyo wake Bwana wa majeshi, acha izame ndani mwake kama vile nanga inavyozama baharini,
Because today's word, as it enters their hearts, let it sink in their hearts.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, the God that is mighty.
Mungu usiyeshindwa na usiyebadilika, tunaalika uwezo na nguvu na mamlaka ya uwezo wa Roho Mtakatifu,
We welcome your power and your tenacity
kwa sababu sisi wenyewe hatujiwezi lolote Bwana,
because we cannot do anything on our own.
lakini pamoja na Roho Mtakatifu ndipo tunaonekana kutiwa nguvu.
But together with the Holy Spirit, we are encouraged.
Ndio maana tunaalika uwezo na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu katika magharibi ya leo.
That's why we welcome your power and miracles in this afternoon.
Tunahitaji Roho Mtakatifu ajifunue kwa upande wetu katika siku ya leo,
We need your Holy Spirit to reveal himself unto us this afternoon.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Bwana, tuko hapa ni kwa ajili ya kazi yako Bwana.
We are here because of your work, Lord.
Tuko hapa ni kwa ajili ya mapenzi yako, msaada wa karibu.
We are here because of your love.
Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, Mungu usiyeshindwa,
Almighty God and full of authority.
uliyewavusha wana Israeli katika bahari ya Shamu,
The one who enabled the Israelites to pass through the Red Sea.
tunakukaribisha katika magharibi ya leo Bwana.
We welcome you in this afternoon.
Jifunue na ujidhihirishe kama vile msaada wa karibu.
Come and reveal yourself as a very present help in time of trouble.
Neno la siku ya leo ninaliacha mikononi mwako Bwana.
We put this word in your hands.
Bwana, acha uonekane uzungumze ndani mwangu,
Let you reveal and speak into my life,
kwa sababu mimi mwenyewe sijifalii chochote Bwana,
because I cannot do anything on my own.
lakini pamoja na wewe ndipo naonekana kutiwa nguvu Yesu Kristo.
But together with you, I am encouraged.
Ndio maana naomba mimi nipotee, lakini Bwana Yesu wewe uonekane na uzungumze katika kinywa changu Bwana,
That's why I pray that you come and appear and I disappear, and you use me as a vessel.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus of Nazareth,
Mungu usiyeshindwa na usiyebadilika,
the Almighty God and unchangeable one,
ninakuamini katika utendaji Bwana.
I believe in you in everything I do.
Navoliita jina lako Bwana,
I call upon your name.
najua kwamba wewe ni Mungu ambaye uko msaada katika juu ya yote Bwana,
I know your God that helps everyone who is in need.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus.
Angalia huyu baba, huyu mama na huyu kijana,
Look upon these people, Lord.
huyu mtoto ambaye ako natusikiliza katika magharibi ya leo.
Look upon this child that is listening unto me this afternoon.
Bwana, naomba msaidie kwa kuelewa neno la siku ya leo,
I pray that you help them to comprehend the word for this afternoon.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
In the mighty name of Jesus of Nazareth,
Naomba nikishukuru nikiamini,
I thank you and appreciate you, God.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Juscar.
My name is Juscar.
Nakusanyika katika kanisa la UCC Naluvule
I pray from UCC Naluvule
chini ya uongozi wa Pastor Msumba Boni Musoke.
under Pastor Boni Musoke.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I thank the Lord for today.
Tunasema ni asante kwa sababu Mungu ametujalia hii neema
We say thanks for that the Lord has given us this blessing
na kutupatia kibali katika jioni ya leo ili kwamba tuzungumze na wewe katika siku ya leo.
and He has given us a privilege to speak upon your life today.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana katika maisha yangu.
I am born again and Jesus Christ is the Lord in my life.
Niko na mke mmoja na watoto wawili.
I have one wife and two children.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameendelea kutujalia neema yake
We bless the Lord for He has given us His grace.
na ako pamoja na sisi, na najua kwa pamoja na siku ya leo na mafundisho ya siku ya leo,
And He is with us. And He knows and He is together with me even today's teaching.
najua utaenjoy na utasikia furaha na utahimizwa katika safari ya kwenda juu mbinguni.
I know you will enjoy and even go to heaven.
Basi pasipo kuchelewa,
Without wasting any moment,
tutaenda kuzungumza kichwa cha somo ambacho
we are going to speak about the heading that says,
kinasema asili ya Mungu kwa mwanadamu.
the plans of the Lord on His people.
Asili ya Mungu kwa mwanadamu.
The plans of the Lord to His people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Tunapozungumza kuhusiana na asili ya Mungu kwa mwanadamu,
When we say the plans of the Lord on His people,
nitajaribu kukuelezea na kukuelewesha kwamba
I'm going to make you understand that
kile ambacho kinakaa katika moyo wa Mungu,
everything that is on the heart of God,
kile kitu ambacho ni kiajabu ambacho kinakaa katika moyo wa Mungu,
that thing that is so marvelous that is on the heart of the Lord, is the plan of the Lord
ndicho asili ya Mungu kwa ajili yako mpendwa ambaye unanifuata katika muda na wakati kama na huu.
for your good, the person who is following me at this very moment.
Kwa majaliwa na kwa neema ya Mungu ambaye atakayetujalia siku ya leo,
For the grace of the Lord today,
nitajaribu kukuelewesha ni kitu gani ambacho kinakaa katika moyo wa Mungu.
I'll try to make you understand the things that the Lord wants.
Nitajaribu kukuelewesha kitu ambacho kimekaa sana katika moyo wa Mungu.
I want to make you understand the thing that is on God's heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Tunapozungumza kwamba asili ya Mungu kwa mwanadamu,
When we say the plans of the Lord on the people,
kwanza, kitu cha kwanza, asili ya Mungu kwa mwanadamu ni upendo.
the first thing, the first plan is love.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana
The Bible says in John
sura 3 mstari wa 16,
chapter 3 and verses 16,
inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
because of this the Lord loved the world
akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo,
and gave his only begotten Son, Jesus Christ,
ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana jioni ya leo
That's why today
tutajaribu kuelewa
we are going to try to understand
kile kitu kikubwa ambacho kiko katika moyo wa Mungu.
that big plan that is on the heart of the Lord.
Wacha nikuambie mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako
Let me tell you, the plan of the Lord on your life,
ni mpango mkubwa sana katika maisha yako.
it is a very big one.
Mungu hana tu mpango ya rahisi rahisi kama mzazi wako.
God doesn't have just a cheap plan for you.
Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako.
He has a very good plan on your life.
Ndio maana katika Mwanzo,
That's why in Genesis,
wakati alikuwa anaumba dunia,
when he was creating the world,
vitu vyote vyenye alikuwa anaumba,
everything that he created,
alikuwa tunasema kitu fulani na kiwe na kinaonekana.
he was just using a word and that's it happened.
Alikuwa tunazungumza kwamba manyama na ziwe namna hii na zinakuwa hivyo.
He was just speaking that let animals be like this, and they so became.
Biblia inasema hivi
The Bible says like this,
kwamba alitenganisha mchana na usiku,
that he separated the darkness, that the day from night.
na hizo vitu zote alikuwa tu akizungumza tu
And all of those things, he used just to speak, and those things existed.
na hiyo vitu inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Lakini jioni ya leo
But today evening,
nitakuonesha utofauti
I want to show you the difference
wakati alikuwa akiumba vitu kwa kuzungumza tu na kitu inakuwa.
when he was creating those things by just mere saying and things happened.
Lakini wacha nikuambie kitu kimoja ndugu mpendwa.
But let me tell you, my dear beloved,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vitu zote ambazo Mungu alikuwa akiumba,
All things that God created,
alikuwa anazungumza tu kwa kuongea,
he just used to say a word.
alikuwa anaongea tu kwa kuzungumza, kitu fulani kiwe
He just said a word that let this happen, and it happened.
na kinakuwa. Aliumba mandege, aliumba manyama za kifahari,
He created the birds. He created the beasts of the field.
alitofautisha milima na mabonde,
He separated the valley from the mountain.
alijaribu kuweka utofauti katika dunia na mbingu.
He tried to put the difference between heaven and earth.
Na hizo vitu zote alikuwa tunazungumza.
And all things, he created them by just saying a word.
Alikuwa tunaongea kwamba kitu fulani na kiwe.
He just used to say, let it be, and it happened.
Alikuwa tunazungumza kwamba mandege na zitawale na ziende angani.
He just said that let the birds fly, and they so flied.
Hizi vitu zote zenye tunazoona na tusizoviona,
Everything that we see and those that we don't see,
Mungu aliumba kwa wiki moja.
God created them in only 1 week.
Na alikuwa tunazungumza na hiyo vitu inakuwa.
He just used to say and they happened. They existed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini utofauti mkubwa,
But the big difference,
utofauti uko mkubwa iko mahali ambapo alipoumba mwanadamu.
the big difference is when he created the man.
Unaweza kujiuliza sasa ni utofauti gani hiyo?
You can ask yourself which difference is that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Alipoumba mwanadamu, hakuzungumza mwanadamu awe na akakuwa.
When he created man, he did not just say that let man be and he became.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Nasema kwamba alipomuumba mwanadamu hakuzungumza kwamba mwanadamu akue.
I say like this. When he was creating man, he didn't just say that let man be there,
Lakini kuna utofauti mkubwa ambao alionyesha hapo.
but there is a big difference that he manifested.
Na ndio maana hiyo utofauti mkubwa,
And that's why that big difference,
ndio maana kuna utofauti ya mwanadamu
that's why there is a difference between a human being
na hizi vitu ambazo tunazoviona na hii dunia mahali ambapo tunaishi
and these things that we see. And even this earth where we live.
na manyama ambazo zinazunguka katika pori.
And even the animals that are in the forest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wacha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you, my beloved brethren,
wewe ni mtu ambaye uko tofauti sana na vitu zote ambazo ziliumbwa na Mungu.
you are such a special person.
Kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu,
Because when God created a person,
Mungu alifanya kazi ya ajabu hapo.
God did a marvelous work there.
Mungu alifanya kazi ya ajabu hapo.
God did a marvelous work there.
Kitu cha kwanza alichokifanya,
The first thing he did,
aliinama chini.
he first knelt down.
Alivyoinama chini, akagusa matope.
After kneeling down and caught in mud.
Alivyogusa matope, ndio akatengeneza mwanadamu.
After touching mud, then he made man.
Unaweza kujiuliza kwa nini walipotengeneza nyama, kwa nini hakuizitengeneza kwa matope?
You can ask yourself that why is it that he never created animals from mud?
Lakini hapa kuna utofauti mkubwa
But there is a very big difference
ambayo Mungu alifanya hapo
that the Lord did there when he was creating man.
katika kuumba mwanadamu. Alivyokuwa akiumba vitu zote zenye zinavyoonekana na zisizoonekana,
When he was creating the invisible and all the invisible ones, he used just to say a word, and those things existed.
alikuwa tu akiongea tu na hizo vitu zinakuwa. Lakini wakati alipoumba mwanadamu,
But when he was creating a man,
hakuongea kwamba mwanadamu akue.
he didn't just say that let man be there.
Lakini Biblia inasema kwamba aliinama chini,
But the Bible says and that he knelt down and he caught in dust and he caught in mud.
akagusa uchafu, akagusa matope. Hakugusa tu matope kwa kucheza,
Not only playing in mud,
lakini aligusa matope kwa kumuumba mwanadamu.
but to create man out of it.
Unaona kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana.
So you see yourself that you are so special from other creatures.
Hii miti ambayo ilivyokuwa ikitengenezwa ama kuumbwa,
These trees that were created,
alikuwa anasema tu miti iwe namna hii na inakuwa hivyo.
he just said that let trees be there, and they existed.
Alisema mandege ziwe angani na ikawa hivyo.
That let the birds fly in the sky, and that so happened.
Kwa nini alipoumba mwanadamu hakusema mwanadamu akue?
Why is it that when he created man, he never said that let man exist?
Lakini akagusa matope.
But he first caught in mud to create man.
Na wacha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you, dear beloved brother,
hakuishia tu kugusa matope.
he not just stop at touching in the mud.
Biblia inasema hivi, alipomaliza kumuumba mwanadamu,
The Bible says that after he had created man,
alipomaliza kumuumba mwanadamu,
after he had created man,
akampulizia pumzi ya uzima.
then he breathed the breath of life in him.
Unaweza kujiuliza, mbona hakuchukua kama lion akaipulizia pumzi ya uzima?
You can ask yourself, why is it that he not do anything, did not breathe any life, giving breath in another thing?
Kwa nini hakuchukua manyama na akazipulizia pumzi ya uzima?
Why is it that he never breathed this breath in the animals?
Kwa nini miti hakuzipulizia pumzi ya uzima?
Why is it that he never breathed this life into the trees?
Hapo ndio kuna tofauti ya mwanadamu
That's where there is a difference between a human being
na vitu zingine zote zenye tunazoziona katika dunia hii.
and all other creatures we see in this earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu.
You are a very special person in the presence of God.
Usiangalie kwa sababu kulingana na maisha yenye unapitia,
Don't even rely on the life that you're passing in,
kwa sababu unaona kwamba maisha unayopitia inakuletea manunguniko.
because you see that your life is full of grumbling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Mwanadamu anaweza toka katika malengo
The man can go away from the plans
kwa sababu ya manunguniko ya maisha.
because of grumbling or the cares of the world.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa,
But let me tell you, beloved,
we ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu.
you are a very precious person in the presence of God.
Kuanzia tangu Mungu alivyokuwa akiumba dunia,
Ever since God created the world,
alitofautisha mwanadamu.
He differentiated human beings.
Hakutofautisha tu mwanadamu kwa kucheza ama kwa kufanya comedy,
He didn't merely differentiate man just like a comet,
lakini alimpulizia pumzi ya uzima.
but he breathed into him the breath of life.
Hiyo pumzi ya uzima ambayo Mungu aliyompulizia mwanadamu
That breath of life that God put into man, it has a significant.
iko na maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapo ndio kuna utofauti mkubwa
That's why there is a very big difference
kwa vitu zote ambazo Mungu alizoviumba.
between all the other creatures God created.
Mungu alikuwa na uwezo mkubwa
God had a very big authority and he had a plan when he was creating the world.
na alikuwa na plani wakati alikuwa anaumba dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Ndio maana ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo
That's why when you go on reading Genesis, you are going to see that
utakutana ya kwamba kwa mwisho Mungu akasema kwamba akapatia mwanadamu mamlaka
at the end that God gave man authority
ya kutawala vitu zote alizoviumba.
to dominate all other creatures he created.
Kwa sababu alivyokuwa akimuumba aliweka utofauti mkubwa kwa kumuumba mwanadamu.
Because when he was creating them, he put a very big difference between man and other creatures.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitu tutakachokizungumza siku ya leo
The thing that we are going to talk about today,
kwa majaliwa na neema ya Mungu ambayo akatujalie siku ya leo,
by the grace of the Lord he put upon our life today, we are going to talk about
tutazungumzia ile kitu ambayo inakaa sana katika moyo wa Mungu.
the very plan that is always on the heart of the Lord.
Kitu ambacho inakaa sana, kitu ambacho kinakaa sana katika moyo wa Mungu.
The very plan that is on the heart of the Lord.
Najua unaweza kuwa uko na asili zako fulani.
Maybe you have your certain plans,
Hizo asili zako zenye zinakaa katika moyo wako, vitu zenye huwezi ukasahau na huwezi ukaacha.
the plans that are on your heart and you cannot forget them or even just leave them.
Lakini wacha nikuambie, asili zako ni tofauti na asili za Mungu.
But let me tell you, your plans are very different from the Lord's.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Asili ya Mungu kwa mwanadamu
The plan of the Lord towards man, it is love.
ni upendo. Biblia inasema Mungu alipenda ulimwengu.
The Bible says that God loved, for God so loved the world.
Na tunapozungumza kwamba Mungu alipenda ulimwengu,
And when we say that God loved the world,
sio kwamba alipenda hizi miti ama udongo,
not because he loved the earth, not because of he loved anything,
lakini tunakuzungumzia wewe mwanadamu.
but we are talking about you, human being.
Mungu alikupenda wewe.
God loved you.
Alipokupenda ndio akaamua kumtoa mwana wake wa pekee.
When he loved you, that's why he decided to give his only begotten son.
Kuna mwanamume mmoja katika Biblia
There's only one man in the Bible that is called Abraham.
ambaye anaitwa Abrahamu. Huyo na yeye
That one also,
alijaribu kufanya kitu ambacho
he also tried something that God tried, that is so good, that's so big.
ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu akajaribu kumwambia kwamba
And God tried to tell him that
mtolee mwana wako wa pekee Isaka.
Offer your only begotten son, Isaac.
Wacha nikwambie, katika binadamu wa leo,
Let me tell you, today's people,
sidhani kama unaweza kupata mtu ambaye kwa ajili ya kumpenda Mungu sana
I don't know whether you can get someone who can love God and even give,
ambaye amtoe mwana wake wa pekee
that can give his only begotten child,
kama vile Abrahamu alivyomtoa mwana wake wa pekee.
like Abraham did.
Kumbuka kwamba Abrahamu alimpata huyo mtoto
Remember that Abraham got that child when he was advanced in age.
muda ulikuwa umesonga sana, miaka ilikuwa imesonga sana.
He was advanced in age.
Lakini kitu cha kushangaza,
But amazing thing is,
alipomzaa yule mtoto wake,
when he begot that son,
Mungu akamwambia nitolee huyo mtoto.
God told him that offer that, give me that son of yours.
Abraham na imani kubwa alionayo
With the great faith Abraham had,
akamtolea huyo mtoto.
he decided to offer this child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ninachokifurahia sana na kukipenda kwa ajili ya huyu Mungu,
But what I love so much about this God of ours,
alivyoona moyo wa Abrahamu
when he searched the heart of Abraham,
akasikia ndani mwake ameridhika na amefurahia na hiyo sadaka.
and he saw that he was so appreciative with that sacrifice.
Alichokifanya, akamuonesha kulikuwa na mwana kondoo hapo,
What he did, and he showed him a lamb in the bush.
na huyo mwana kondoo ndo akamchukua sasa akamtolea kama sadaka.
And that lamb, so is the one that Abraham offered unto God as a sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitu kinachokaa sana katika moyo wa Mungu
The very plan that is on the heart of the Lord, it is love.
ni upendo. Ni upendo.
It is love.
Ndio maana nakuambia sana kwamba Mungu anakupenda.
That's why I'm telling you that God loves you so much.
Mungu anakupenda na anakuthamini.
God loves you so much. And he values you.
Usijione kwamba wewe ni mtu wa burebure sana
Don't take yourself a mere person
kwa sababu tu ya maisha unayoyapitia.
because of the life you are passing through.
Wacha nikwambie, Mungu anakupenda sana na anakuthamini sana.
Let me tell you, God loves you so, so much. And he values you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu ako na mpango mkubwa kwa ajili ya maisha yako.
God has a very big plan on your life.
Kwa hiyo usiweze ukajinyonga ama ukajifikiria kwamba wewe haufai labda.
So don't commit suicide and you say that maybe you're not worth.
Lakini pamoja na neema ya Mungu,
But together with the plan of the Lord,
najua Mungu atatujalia neema.
I know God is going to be so gracious unto us, and you're going to understand me today,
Utanielewa siku ya leo ni kitu gani ambacho nataka kukuelewesha.
and you're going to understand the thing I want to make a firm onto your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa ndugu mpendwa, wewe ambao unanisikiliza na kunifuata kwa muda na wakati kama na huu,
Dear brethren, you who is viewing me and listening unto me,
unapoelewa kitu ambacho kinakaa sana katika moyo wa Mungu,
when you understand the plan that is on the heart of the Lord,
haufai tena kuishi katika maisha ya manunguniko.
you're not supposed to be in the life of grumbling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimejaribu kukuelewesha utofauti mkubwa
I have tried to show you the very big difference
wakati Mungu alivyokuwa akiumba dunia na alipofika katika kipindi cha kumuumba mwanadamu.
between when God was creating the whole universe and when he created man.
Alichezea matope
He caught in mud,
na alafu baadaye kwa mwisho akampulizia pumzi ya uzima.
and after he breathed into man the breath of life.
Ndipo sasa mwanadamu akakua.
And that's from then man existed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitaomba msomaji
I'm going to request the reader
atusomee kitabu cha Yohane
to read from the book of John,
sura 3 mstari wa 16.
chapter 3, verse 16.
Utasoma kwanza kwa English alafu baadaye utasoma kwa Kiswahili.
I'll read in English, then in Kiswahili later. The Bible says in the book of John, chapter 3 and verses 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu utasoma kwanza Kiswahili.
Kwa Kiswahili Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu anaye amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Yes. Alafu utatusomea tena kitabu cha Yohana sura ya kwanza Mstari wa 4 hadi 5.
The book of John chapter 1 from verse 1, from verse 4,
4. Kuanzia 4 hadi 5.
From verse 4 up to 5. The Bible says in English, "In him was life, and the life was the light of men. The light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it."
Soma kwa Kiswahili. Kitabu cha Yohane sura 1 mstari wa 4 hadi 5.
Kwa Kiswahili Biblia inasema Yohana, kwa kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 hadi wa 5.
Yes.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Biblia inasema hivi kwamba ndani ya Yesu ndimo mlimokuwa uzima.
The Bible says that in Jesus there was life.
Ni kumaanisha kwamba ukitaka upate uzima katika maisha yako,
It means that if you want to find life in your life, the first thing
kitu cha kwanza ni kuchukua hatua na kumwamini Yesu Kristo
it is taking a step and believing Christ
awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
to be your personal savior.
Alafu Yesu Kristo akishaingia katika maisha yako,
After him entering in your life,
ndipo sasa utapewa uzima.
is when you are going to be given life.
Wakati ya zamani za kale,
Long time ago,
Adamu na Eva walipomkosea Mungu,
when Adam and Eve disobeyed God,
ndipo kifo kikaingia kwa mwanadamu.
that's when death entered into man.
Lakini malengo ya Mungu,
But the plan of the Lord, or the goal of the Lord, when he had created man,
alipomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu kwamba siku moja atafariki.
he did not create him that one day he will die.
Biblia inasema kwamba Mungu alimpulizia mwanadamu pumzi ya uzima.
The Bible says that the Lord breathed into man the breath of life.
Hiyo pumzi ya uzima ni kumaanisha kwamba sio kwamba atakufa,
That breath of life signifies that he will not die,
ni kwamba ataishi milele.
but that he will live forever.
Lakini Adamu na Eva walipomkosea Mungu,
But when Adam and Eve disobeyed God,
ndipo sasa kifo kikaingia sasa.
that's why now the death entered into life.
Wakati kifo kilipoingia sasa kwa mwanadamu,
When death entered into man,
sasa ndio maana Biblia inasema hapa katika kitabu cha Yohana
that's why the Bible says in John chapter 1 verse 4
sura ya kwanza mstari wa 4 kwamba uzima unapatikana tu katika Yesu Kristo.
that life is only found in Jesus Christ.
Ni kumaanisha hiyo uzima tuliyopoteza katika shamba la Edeni,
It means that that life that he lost in the Garden of Eden,
ukisema kwamba unataka kurudisha hiyo uzima katika maisha yako,
when you want to restore that life in your life,
njia rahisi ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
the simple way is believing Christ as a personal savior in your life.
Yesu Kristo anapoingia katika maisha yako,
When Christ Jesus enters into your life,
kwa sababu Yesu Kristo hawezi akafariki.
because he cannot die, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoingia katika maisha yako, ndipo sasa nakuletea uzima.
When he enters into your life, that's when he gives you life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi, kwa wote waliompokea Yesu Kristo
The Bible says like this, that all that believed Christ Jesus,
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
he gave them the authority to become the children of God.
Ni kumaanisha kwamba katika watu wote walio katika dunia
It means that among all the people that are in the world,
kuna utofauti ya kuwa mwana wa Mungu na kuwa mtu wa Mungu.
there's a difference between being a person of God and being a child of God.
Sasa Biblia inasema kwamba kwa wote waliompokea Yesu Kristo,
So the Bible says that all that believed on Christ Jesus,
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
he gave them the authority to become the children of God.
Wacha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you, beloved brethren,
kuitwa mwana wa Mungu
to be called a child of God,
sio jambo la mchezo ama sio jambo la kuchezesha katika maisha ya mwanadamu.
it is not a mere fact, it's not a mere thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninapozungumza na wewe katika muda na wakati kama na huu,
When I'm talking to you at this very time, you who is listening unto me on different platforms,
wewe ambaye unanisikiliza katika mitandao mbalimbali, naomba ujiulize kitu kimoja.
I want to ask yourself one thing.
Je, mimi ni mwana wa Mungu ama mimi ni mtu wa Mungu?
Am I really a person of God or am a child of God?
Je, mimi nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu ama niko katika dunia tu kwa kuishi?
Have I believed in Christ Jesus to be as my personal savior, or I just live in the world?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kama haujamwamini Yesu Kristo,
And if you haven't believed Christ Jesus, let me tell you that
wacha nikuambie kwamba hii uzima iliyopotea katika shamba la Edeni,
this life that was lost in the Garden of Eden,
huwezi ukaipata
you cannot restore it back when you don't believe in Jesus Christ as your personal savior in your life.
kama haujamwamini Yesu Kristo katika maisha yako. Njia moja ambayo inaweza katufikisha katika mbingu
The only way that can make us go to heaven,
ni kupitia kwa huyu Yesu Kristo.
it is through Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Wacha nikuambie ndugu mpendwa, unaposikia jina la Yesu Kristo,
Let me tell you, brethren, when you listen the word of God, the name of Jesus,
usilisikie kama jina la mzazi wako.
don't just take it as a name maybe for your parent.
Najua wazazi wako wako na mamlaka sana.
I know your parents have a very big authority.
Wamekulea kuanzia utoto. Wamekulea kuanzia utoto,
They have made you grow from your childhood.
kuanzia siku ulivyokuwa mtoto mdogo hadi vile umekuwa siku ya leo.
Ever since you were a child and up to now,
Wazazi wako wamekuwa wakikulinda.
your parents have been protecting you.
Lakini jina la mzazi wako
But the name of your parent,
sio kubwa kama hili jina la Yesu Kristo.
it is not as big as the one of Christ Jesus.
Hata kama unamheshimu sana mzazi wako,
Even if you trust or you honor him so much, the Bible says
Biblia inasema hivi, jina la Yesu Kristo
that the name of Jesus Christ is bestowed in heaven and even on earth and even under the earth.
limepewa mamlaka mbinguni na duniani na chini ya dunia. Ndio kwa maana
And that's why
ukijikuta mbele ya pepo,
that when you get yourself in the presence of a demon, before a bad demon,
mbele ya pepo mchafu, huwezi sema kwa jina la Mungu na hiyo pepo ikaondoka.
you cannot say in the name of God and that demon goes away.
Huwezi sema kwa jina la mzazi wangu na hiyo pepo ikaondoka.
You cannot say that in the name of my parent I rebuke this demon.
Hakuna majina zingine zenye unaweza ukataja kama sio jina la Yesu Kristo.
There is no any other name you can mention of if it's not the name of God, Jesus.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba hili jina
The Bible says that this name,
ndio limepewa mamlaka
it is best is lifted in heaven,
mbinguni kwanza, kuanzia mbinguni.
from heaven.
Kuanzia mbinguni kwanza, hili jina limepewa mamlaka.
From heaven first of all, this name is given authority.
Ukifika hapa kwa dunia,
And when you come on the earth again,
hili jina limepewa mamlaka pia duniani.
this name Jesus is given authority.
Hata ukienda chini ya dunia,
And even when you go underground,
hili jina limepewa mamlaka hata chini ya dunia.
this name is given authority.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hili jina la Yesu, huyu Yesu ambaye naye kutangazia siku ya leo,
This is the name of Jesus Christ. This the Lord that Jesus that I'm announcing him to you,
naweza kushauri kwamba
I can advise to you that
umfanye kuwa rafiki yako wa kwanza.
make him your personal friend, the first friend.
Mwache atawale maisha yako.
Let him hover in your life.
Mpatie nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Give him the first priority, the first place in your life.
Mpatie nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Give him the first place in your life.
Akuongoze vile atakavyo.
To lead you the way he will.
Ama awe baba katika maisha yako.
Or to be the father in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Yesu Kristo anatuita kuwa wanawake.
Jesus Christ calls us to be his children.
Kwamba unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako,
That when you believe him to be your personal savior,
unafanyika kuwa mwana wake.
you become his child.
Unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
You become the child of God.
Kufanyika kuwa mwana wa Mungu
To be made to become the child of God, it is not a mere fact.
sio jambo la mchezo, ama sio jambo la kawaida.
It's not something that is obvious.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wacha nijaribu kuzungumza na wale ambao wameokoka.
Let me try to talk about to To talk with those who are born again.
Kwa wale ambao wamempea Yesu Kristo maisha yao,
Those who have rendered their life to Jesus Christ.
wale ambao wamemwamini Yesu Kristo.
Those who have believed in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nikihubiri Injili
I remember one day I was preaching
katika mji mkubwa wa Nairobi.
in Nairobi, the capital city.
Kuna mtu mmoja nilikutana na yeye, nikajaribu kumuuliza, unaposema kwamba wewe umeokoka,
There's someone I met, and I tried to ask that when you say that you are born again, what is salvation?
kuokoka inamaanisha nini? Alinijibu kwamba
Say that
kuokoka ni kuacha pombe, mimi sikunywi pombe,
being born again is leaving alcohol,
mimi natoa sadaka sana,
that offering so much in church,
na mimi ni mwaminifu katika kazi ya Mungu.
and I'm faithful in the work of the Lord.
Kwa hiyo mimi nimeokoka kabisa.
So I'm a saved person.
Kila Sunday naenda kanisani,
Every Sunday I congregate
natoa 1 ya 10,
and I pay tithes,
hata nasaidia maskini.
and even I carry out charitable work.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa,
But let me tell you, beloved,
wewe ambaye unayenisikiliza na kunifuata kwa muda na wakati kama na huu,
you who is listening unto me this very time,
unapozungumza kwamba umeokoka,
when you say that you are saved,
ni kumaanisha umemkiri Yesu Kristo kwanza,
it means that you have accepted Christ Jesus.
umemwamini kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako,
You have believed in him to be your personal savior.
ama umempatia Yesu Kristo nafasi ya kwanza katika moyo wako,
Or you have given Jesus Christ the first priority in your life,
kwamba akutawale na akuongoze vile atakavyo.
that he might lead you the way he will.
Kwenda kanisani ni vizuri sana,
Going to church is very good,
lakini kwenda kanisani sio kumaanisha kuokoka.
but going to church, it does not signify being born again.
Biblia inasema hivi, msiache kukusanyika
The Bible says like this, that don't leave the habit of congregating together
kama ilivyokuwa desturi ya mitume.
as it is the future of the apostles.
Kwa hiyo unapoenda kanisani, ndugu mpendwa,
So when you go in churches, brethren,
wewe ambaye umeokoka
you who is born again,
ama wewe ambaye umempatia Yesu Kristo maisha yako,
or you who has surrendered your life unto Jesus Christ,
unaenda kulisikiliza neno la Mungu,
you are always going to listen the word of God.
na hilo neno la Mungu
In that name, that word of God
ndio linakuhimiza katika safari ya kwenda juu mbinguni.
is the one that leads you to the heavens.
Kwa sababu katika safari ya kwenda juu mbinguni
Because on the path that leads to heaven, there are very different challenges.
kuna majaribu mbalimbali na kuna miba na michongomo.
And there are thorns and very challenging things.
Sasa kuna vile ukikaa tu kwa nyumba
It's just like when you're seated in the house
na kusema kwamba mimi nimeokoka nitabaki kwa nyumba,
and you say that for me I'm born again, I'm going to remain in the house.
na kuna Wakristo wengi
And there are very many born agains
ambao wanazungumza na kusema kwamba wokovu iko katika moyo wa mwanadamu.
that say that our salvation is in my heart.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa, Biblia inasema hivi, usiache kukusanyika
But let me tell you, brethren, the Bible says like this: do not leave the habit of congregating together,
kama ilivyokuwa desturi ya mitume.
as is the habit of many of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kichwa cha somo
Today's theme, it says that the plan of the Lord to a person.
inasema kwamba asili ya Mungu kwa mwanadamu. Usisahau kwamba asili ya Mungu kwako ni upendo. Mungu anakupenda zaidi ya vile hata unajipenda.
Don't forget that the plan of the Lord towards you is love. God loves you more than you love yourself.
Unaweza kuwa umejipenda kabisa.
Maybe you love yourselves extremely.
Unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni, na kuna wengine wanakula mara 5 hata kwa siku.
You take breakfast, you take lunch, you take supper, and that's those who even who eat 5 times a day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza kuwa uko na jirani maybe hana hata chakula,
You can be having a neighbor without anything to eat,
lakini wewe unakula mara 5 kwa siku.
but for you eat 5 times a day.
Hiyo unajipenda kabisa.
You love yourself so much.
Hiyo unajipenda kabisa.
That one shows that you love yourself so much.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa,
But let me tell you, brethren,
Mungu katika kukupenda wewe kama mwanadamu,
when God loved you,
anakupenda hata zaidi ya vile wewe mwenyewe unajipenda.
He loves you even more than you love yourself.
Najua unajipenda sana na watu wengi sana wanajipenda.
I know you love yourself, and many people love themselves.
Hakuna mtu ambaye anajichukia katika dunia hii.
There's no one who hates himself.
or herself.
Lakini wacha nikuambie kwamba Mungu anakupenda zaidi na tofauti vile wewe mwenyewe unajipenda.
But let me tell you that God loves you more than you love yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Wacha nikwambie ndugu mpendwa, ulipozaliwa, ulizaliwa na dhambi.
Let me tell you, brethren, when you were born, you were born with the sin.
Ulizaliwa na dhambi.
You were born with the sin.
Sasa unapokuwa mtu mzima,
So when you grow up,
chukua hatua na umpokee Yesu Kristo
take a step and believe in Christ Jesus
awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako,
to be the Lord and Savior in your life,
na maisha yako yataokolewa.
and your life will be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord so much.
Unajua watu wengi katika dunia hii ya leo
You know, many people in the world today,
wamekamata neno la Mungu kama historia tu.
they have taken the word of God as the history.
Wanasema kwamba tangu tulipozaliwa
They say since we were born,
tulikuwa tunasikia kwamba Yesu atakuja.
we heard that Jesus Christ came.
Tulikuwa tunasikia kwamba Yesu atakuja.
We heard that Jesus is going to come.
Lakini miaka imesonga, miaka imepita mingi sana,
But years have passed, they have elapsed, we don't see him.
na Yesu hajawahi kuja.
We don't see him come.
Wacha nikupe ushuhuda moja kwamba
Let me tell you one testimony that
hii dunia yote na vitu unavyoviona na usivyoviona,
this whole world and everything you see and those that you don't see,
nazoea kusema kwamba viliumbwa na vilitengenezwa kwa wiki moja tu peke yake.
I always say that they were only created in only 1 week.
Lakini Yesu Kristo alipoenda mbinguni,
But when Jesus Christ went into heaven,
alisema kwamba anaenda kutuandalia makao.
he said that he was going to prepare a place for us.
Sasa kitu ambacho kinanishangaza sana na kunifurahisha,
So something that is so amusing and amazing so much unto me,
makao haya mpaka leo ama hadi leo makao haya mpaka leo anaiandaa.
these homesteads, he is still preparing them for us.
Sasa hebu jiulize jambo moja.
So ask yourself one word.
Hii dunia kama ilitengenezwa kwa wiki moja na vitu ambavyo zinatushangaza na vitu vingine tusivyoviona,
If everything that is amazing, everything that we see and everything that is in this world
lakini zimetengenezwa tu kwa wiki moja,
were created in only 1 week,
lakini Yesu alivyoenda mbinguni
but when God went into heaven,
akasema nenda kuandaa makao.
he said that he's going to prepare for us where we are going to go and stay.
Hebu jiulize jambo moja.
Ask yourself one word.
Hii makao ambayo imeandaa kwa miaka kadhaa ni makao ya aina gani?
This place that he has gone to prepare for all this long, which type of home is this?
Sasa ningekushauria ndugu mpendwa,
So I will advise you, brethren,
tamani sana haya makao ya mbinguni.
love so much this home of the heavenly home.
Tamani sana hii makao ambayo Yesu Kristo alienda kutuandalia katika ufalme wa Mungu.
Desire this heavenly home that Jesus went to prepare for us.
Labda umeisha hapa duniani katika manunguniko mengi,
Maybe you have lived here on earth with a lot of grumblings,
na yale manunguniko yamekutoa katika malengo.
and they have taken away, they have driven you from the goals.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa, chukua hatua kuja kwa Yesu siku ya leo.
But let me tell you, brethren, take a step and come to God.
Kuja kwa Yesu siku ya leo,
Come to Jesus today,
akupe maisha, akupe maisha ambayo haitawahi kuisha.
and he gives you life. And he will give you life that will never run short.
Ni maisha ambayo utaishi milele
It is life that you're going to live for eternity.
na wala hautavunjika moyo kamwe.
And you're not going to be disappointed anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nampenda sana huyu Yesu
I love this Jesus so much because he is a good father.
kwa sababu ni baba mzuri. Mimi niko na ushuhuda kwanza katika maisha yangu,
I have witnessed in my life because he has changed me.
kwa sababu amenibadilisha, amenifanya kuwa mtu ambaye ako na ushuhuda katika maisha.
He has made me a person that has testimony in life.
Kwa sababu ya muda na wakati,
Because of time and because of our interest of time,
lakini ningekupatia kwanza ushuhuda wangu kidogo.
I will have given you some of my testimony.
Lakini wacha nikuambie kwamba ndugu mpendwa unayenisikiliza kwa muda na wakati kama na huu,
But let me tell you that, dear brother, that is hearkening unto me now, unto Jesus Christ,
katika Yesu Kristo kuna utamu mwingine,
there is another sweetness.
kuna utamu mwingine katika kukua ndani ya Yesu Kristo.
There's another sweetness that is in being Christ.
Wewe ambaye haujawahi kuonja hii utamu,
You has never tasted this sweetness,
hebu jaribu siku ya leo.
try today.
Mpe Yesu Kristo maisha yako.
Give your life unto Jesus.
Mpe Yesu Kristo maisha yako.
Give your life unto Jesus.
Awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
To be the Lord and Savior in your life.
Na utauona uokovu wa Bwana.
And you're going to see the salvation of God.
Na hii mji ambao imeandaliwa kwa miaka kadhaa,
And this city that is being prepared for this long,
na kuambia na kukuahidi kwamba
I'm telling you and promising you that
utaishi katika hiyo mji.
You are going to be in that city.
Pasipo kumwamini Yesu Kristo,
Without believing Christ Jesus, let me tell you, dear beloved,
wacha nikuambie ndugu mpendwa, huwezi ukaingia katika huu mji.
You cannot enter into this city.
Ni mji mkubwa
It is a big city
ambao hadi leo bado unaandaliwa.
That even up to now it is still being prepared.
Nimekuambia kwamba dunia hii na vitu vinavyoshangaza na visivyoshangaza.
I've told you that this world and everything that is so interesting.
Amen. Mungu akubariki mke wangu.
May God bless you, my wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Hii dunia imetengenezwa tu kwa siku 7, wiki moja tu.
This world, It was only created for only 1 week, only 6 days.
Lakini hii mji wa mbinguni
But this heavenly home,
bado leo inaandaliwa.
It is still being prepared up to now.
Bado Yesu anaandaa mahali ambapo utakaa.
Jesus is still preparing the place where you're going to be.
Kwa sababu Yesu Kristo alisema kwamba anaenda kutuandalia makao.
Because he said that he's going to prepare a place for us.
Sasa tamani sana huu mji wa mbinguni.
So desire so much and value so much this heavenly city.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jiuliza jambo moja.
Ask yourself one question.
Huu mji ambao umeandaliwa kwa miaka kadhaa,
This question that is being, this city that is being prepared for so long, Of which type will it be?
utakuwa wa aina gani? Utakuwa mji wa aina gani?
Of which type is it?
Ama ni mji ambao utavutia kinamna gani ama kivipi?
How attractive will this city be?
Wacha nikwambie ndugu mpendwa.
Let me tell you, brethren.
Sisi ambao tumeishi katika maisha ya Ukristo,
We who have lived in Christian life,
tumejaribu kufunuliwa kwamba
we are being revealed unto that
huu ni mji ambao umetamanika sana sana tena zaidi.
It is a city that is being valued so, so, so much.
Labda unaweza kuwa unaishi katika town ambao ni kubwa sana ambayo inatamanika pia.
You might be living in a city that is valued also.
Labda unaweza kuwa unaishi katika nyumba ya kifahari.
Maybe you live in a white estate house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja.
But let me tell you one thing.
Huu mji wa mbinguni,
This heavenly city
itakuwa mji ambao uko juu ya miji zote ambao umewahi kuziona katika dunia hii.
Is going to be greatest and good, is going to be better of all the cities you've seen on this world.
Watu wengi sana siku ya leo,
A lot of people today,
wengi wao wanatamani kwenda Amerika, kwenda kuishi huko.
They desire to go to America to live at least there.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa,
But let me tell you, beloved,
huu mji wa mbinguni ambao nao kutangazia katika muda na wakati kama na huu,
this heavenly city I'm telling you up to now,
ni mji ambao uko zaidi ya miji zote ambao umewahi kuziona katika dunia.
It is a city that is above all other cities that you have ever seen in the world.
Labda umejaliwa neema ya kutembea sana.
Maybe you are so blessed with the move, with journeying.
Labda umefika Amerika.
Maybe you've reached America.
Labda umefika Nairobi.
Maybe you've reached Nairobi.
Labda umetembea katika mji wa Kampala.
Maybe you've gone through, you've perambulated through Kampala.
Na umeona matauni mengi
And you've seen a lot of towns
ambazo zinavutia na zenye zinatisha.
That are so attractive.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa, tamani sana makao ya mbinguni.
But let me tell you, Desire so much the heavenly home.
Kama umetamani kuishi katika makao ya kijuu, ya kifahari, ya kisamani,
If you love to be in an expensive life and home,
lakini ongeza kitu kimoja siku ya leo.
Only add one thing today.
Tamani sana makao ya mbinguni.
Love, desire so much the heavenly home.
Tamani sana kuishi katika huu mji wa mbinguni.
Desire so much to live in the city of the heavens.
Taka sana kuingia katika huu mji ambao Yesu alisema kwamba anaenda kutuandalia.
Have interest to be in heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Moyo wa Mungu unajaa upendo.
The heart of God, it is full of love.
Na unajaa upendo tena kwa ajili yako ndugu mpendwa. Moyo wa Mungu unajaa upendo kwa ajili yako.
The heart of God is full of love just because of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika siku za kale, siku zilizopita,
Long time ago,
Mungu alikuwa akikasirika tu kidogo na anaangamiza dunia.
God was just merely
Kukasirika tu kidogo na anaangamiza dunia ama anateketeza dunia.
He was just merely angered and he destroyed the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakumbuka wakati ya Sodoma na Gomora?
I hope you remember the time of Sodom and Gomorrah.
Watu walicheza sana na dunia.
People played so much with the world.
Watu walicheza sana na dhambi.
People played around with the sin.
Kumbuka katika wakati wa Noa.
Remember the time of Noah.
Watu waliishi maisha ambayo
People lived a life that
wanajiongoza wenyewe.
They were leading themselves.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa, Mungu alikasirika tu
But let me tell you, brethren, God got angered
na akaangamiza dunia kwa kupitia maji.
and he destroyed the world using floods.
Noa alizungumza labda alizunguka labda kila mahali
Maybe he rotated wherever.
na kujaribu kuelewesha watu kwamba mvua itanyesha.
Noah tried to tell every person that it's going to rain for 40 days and nights.
Lakini watu wakapuuzia jambo hili.
But people took it merely. They slyly took it.
Na waliona kwamba kama ni jambo tu la kawaida.
They saw it as a mere word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Lakini ilifika siku moja,
But it reached one day,
Mungu akaamua kuangamiza dunia kwa kupitia maji.
and God decided to destroy the world using water.
Siku nyingine
The other day,
aliangamiza Sodoma na Gomora.
he destroyed Sodom and Gomorrah.
Nakumbuka kitu kimoja.
I only remember one thing.
Wakati wana wa Israeli
When the children of Israel,
walivyokuwa jangwani,
when they were in the wilderness,
ilikuwa siku moja wakipitia manunguniko,
it was one day they were grumbling.
mateso ilikuwa imekuwa mengi sana.
Tribulations were so much at the climax.
Wakashikwa na manunguniko.
And they got caught up in grumbling.
Wacha nikwambie ndugu mpendwa, wewe ambaye unanisikiliza kwa muda na wakati kama na huu,
Let me tell you, beloved, you who is listening unto me now,
manunguniko sio jambo nzuri katika macho ya Mungu.
Grumbling is not good before the presence of God.
Mungu alikuwa anafungua kiudongo na watu wanazama hapo.
God was just opening the earth and people entered inside and they disappeared from there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini angalia katika kitabu cha Yohana mahali ambapo tumetoka kusoma,
But you look in John where we've just read,
kwamba Mungu alipenda ulimwengu
that God so loved the world
akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo.
and he gave his only begotten son Jesus Christ.
Dhambi zinavuma na zinatawala siku zenye tunaishi siku za leo.
Today sin is rampant.
Dhambi zimekuwa kila mahali.
Sin is everywhere.
Watu wamecheza na dunia.
People have played around with the world.
Watu wameishi maisha ambayo wanataka wenyewe.
People have lived the world, the life that they desire for themselves.
Watu wamejiongoza wenyewe.
People have led themselves in different aspects.
Lakini kumbuka wakati wa Sodoma na Gomora,
But let me tell you, remember in time of Sodom and Gomorrah,
Mungu aliangamiza dunia.
God destroyed the world.
Mungu aliangamiza hii mji.
God destroyed the city.
Na hiyo mji ikaisha.
And that town perished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini hapa hapa ambapo Mungu alipompenda ulimwengu,
But here when God so loved the world
akamtoa Yesu Kristo.
and gave Jesus Christ.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Wakati Yesu Kristo alitoka mbinguni kuja hapa duniani,
When Jesus Christ descended from heaven up to the earth,
mbinguni kulifanyika na meeting kidogo.
there was a certain meeting in the heavens.
Na wakaulizana na kusema kwamba
They asked themselves and say that
dunia imejaa machafuko.
there is a lot of sin in the world.
Tufanye nini?
What can we do?
Tufanye nini kwa kumuokoa mwanadamu?
What shall we do to save man?
Lakini kitu cha kushangaza,
But the amazing thing is, the entire heaven, there was silence.
mbingu yote kulikuwa na ukimya. Kulikuwa na kimya fulani hapo.
There was a lot of silence.
Lakini ndiposa sasa
But now,
ndio Mungu sasa akamtoa mwana wake Yesu Kristo.
that's when now God decided to give Jesus Christ his son.
Wacha nikuambie, huko juu kuna malaika mmoja
Let me tell you, in heaven there is one angel
ambaye anaitwa malaika Mikaeli.
that is called Angel Michael.
Huyo malaika
That angel,
akitumwa mahali ama akishushwa na kuambiwa kwamba enda duniani,
when he's sent somewhere or when he's given an order that go on the world,
huyo ni malaika wa vita.
he is an angel of war.
Anashika upanga ambao
He is better than a sword that
akiweza kufika mahali ambapo huko,
when he reaches where you are,
ama akiambiwa kwamba uende uangamize tu mji mmoja katika dunia,
or when he's told that he should go and only destroy one city in the world,
na hilo jambo litafanyika.
that world that is going to be so.
Lakini pamoja na huyo malaika kuwa malaika wa nguvu sana,
But together with him, just him being powerful,
wakati Yesu Kristo alishuka duniani,
and when Jesus Christ came into heaven,
huyo malaika alikuwepo.
into the earth, that angel was there.
Kwa nini unaweza ukajiuliza jambo moja, kwa nini huyo malaika hakushuka?
You can ask yourself, why is it that this angel did not come?
Labda angeshuka tu hapa duniani,
Maybe he would have come in this world.
Labda angekatakata tu watu na kuwamaliza, kwa sababu dunia ilikuwa imejaa machafuko sana.
Maybe he would have cut everyone and destroy everyone because it was full of nasty things.
Lakini nampenda huyu Yesu sana
But I love this Jesus Christ so much,
kwa hekima kubwa alionayo,
with a lot of wisdom that he has,
kwa upendo mkubwa alionao,
for the great wisdom and the love that he has, that he gave himself.
akajitolea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akajitolea na akaamua kushuka hapa duniani.
He gave himself and said, let me go for man.
Wacha nikwambie kitu kimoja ndugu mpendwa.
Let me tell you one thing, brethren.
Hii mwili ambayo tunayoivaa
This body that we are clothed in,
ni mwili ambao sio yenye Mungu alituumba nayo.
it is not the very one God created us with.
Hii mwili ambayo tunavaa ilijitokeza wakati mwanadamu alipomkosea Mungu.
This flesh we have, it came when Adam disobeyed man, disobeyed God.
Hii ni mwili ambayo inaweza kasikia maumivu.
This is the body that can feel pain.
Hii ni mwili ambayo inaweza kasikia njaa.
It can be hungered.
Na ni mwili ambao tena ukiipatia chakula sana,
It's the body that you're going to give a lot of food,
tena itakwambia kwamba mimi sitaki.
and it's going to tell you, I don't want that.
So ni mwili ambao haieleweki kwanza.
It is the body that you cannot understand the first place.
So wacha nikwambie, hiyo mwili yenye unavaa
So let me tell you that that body you are having
ni mwili ambao haieleweki.
is the body that you cannot understand.
Haieleweki hata kwa wewe mwenyewe.
You cannot, even you yourself, you can't understand it.
Lakini Yesu Kristo kwa upendo mkubwa alionao
But with great love that Jesus Christ has,
akaamua kuvaa huu mwili.
he decided to put on such a body.
Yeye ambaye aliyekuwa ni Mungu mzima
He who was even a God,
akaamua kuacha kiti chake cha utukufu.
he decided to leave his seat of honor.
Akaamua kuacha mbingu akakuja hapa duniani.
He decided to leave heaven and came on earth.
Wacha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you, brethren,
kulikuwa na uwezekano
there was possibility
Yesu tu ashushwe tu duniani na akuje na anguke tu hapa,
for Jesus to just appear like this without being born.
lakini pengine watu wangeogopa na kushituka na kusema hii ni nini na inatoka wapi?
And maybe people will have asked, who is this and what is he and where is he coming from?
Lakini kwa upendo mkubwa, kwa sababu Mungu alikuwa ameupenda ulimwengu,
But because of much love and because God had loved the world,
Yesu Kristo akaamua kujinyenyekeza na kujishusha kama mtoto mdogo.
Jesus Christ humbled himself and came like a young child.
Wacha nikwambie ndugu mpendwa unayenisikiliza kwa muda na wakati kama na huu,
Let me tell you, the brother and sister, that you are listening to me.
jaribu kufikiria kwamba mtu ambaye alikuwa Mungu mzima
Just try to contemplate that a person that was an entire, that was God,
akaamua kujifanya mtoto mdogo.
decided to become a child.
Hiyo ni jambo la kujishusha na kujishusha chini na kunyenyekea.
It is enough to make you humble yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu Kristo alinyenyekea,
Jesus Christ humbled himself.
alijishusha,
He made himself down to earth.
akaamua kujifanya kuwa mtoto mdogo
He made himself young, Like a baby.
Na akawekwa katika tumbo la Maria.
And was put in Mary's womb.
Na akaishi maisha ya kawaida kama maisha tunayoyaishi, kama maisha ambayo tunayoyaishi sisi binadamu wa leo.
And he lived a casual life like we do live, that we people in the earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alivaa huu mwili.
He put on this body.
Aliamua kuacha mwili wake wa utukufu.
He decided to leave the other body of honor.
Ni kumaanisha kwamba aliona kwamba nikizidi kuvaa huu mwili wa utukufu,
it means that that when I continue putting on this body,
wanadamu watazidi kupotea.
The men are going to get, they are going to disappear.
Ndio maana aliamua kwamba wacha nitoe hii mwili wangu wa utukufu na nivae mwili ambao ni mwili wa mwanadamu.
And that's why he said, Let me undress myself this glorious body and I put on the body of men.
Na hakuishia hapo.
And he not just stopped there.
Alijishusha, akanyenyekea na akatulia chini, akawa mtoto mdogo.
He humbled himself and became like a young person, a young kid.
Alizaliwa kama vile ulivyozaliwa wewe.
He was born like you were born.
Na wacha nikuambie kitu chengine cha kushangaza.
Let me tell you another amazing thing.
Alizaliwa ndiyo.
He was born, yes.
Lakini sasa kitu cha kutofautisha ambacho kilichokuwa cha tofauti na cha kushangaza,
But a very big different thing that was there.
Hakuzaliwa katika mahospitali kama vile unavyozaliwa katika mahospitali za kifahari.
He was not given birth unto in hospitals like you are born.
Wamama wa leo wanaposhika ujauzito,
When today mothers get pregnant,
wanajaribu kuchagua na kusema mimi nitaenda katika hospitali kubwa ya town, hapo ndio kuna wadaktari wazuri.
They plan and say, for my one, the other big hospital, it has good doctors.
Lakini wacha nikwambie ndugu mpendwa,
But let me tell you, beloved,
yule aliyekuwa Mungu mzima
that he who was a big God
hakuzaliwa kwa hospitali ya kifahari.
Was not born in a big hospital.
Hakuzaliwa na sio madaktari wa juu ama madaktari wale ambao walisoma sana, sio wale ndio waliomzalisha Mariamu.
Not expensive and educated doctors that made Mary give birth.
Lakini katika hiyo kujishusha, katika hiyo kushuka ambayo aliyonyenyekea Yesu Kristo,
But in his being humbled down,
akazaliwa katika nyumba ya ng'ombe.
He was given birth unto in a kraal In Bethlehem.
hapo Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Angalia ni mara ngapi huyu Yesu Kristo aliamua kujinyenyekeza kama mtoto mdogo.
Consider how many times did this Christ Jesus try to make him down to earth like children.
Kitu cha kwanza aliamua kuacha mwili wake wa utukufu.
First thing, he decided to leave his glorious body.
Unajua huu mwili wa Yesu,
You know this body of Christ,
ni mwili ambao hauhitaji mlango.
It is a body that does not need a door.
Ili kwamba aingie katika nyumba lako, sio kwamba inabidi ufungue mlango ndio akaingia.
For him to enter in your house, it doesn't necessitate you to first open the door.
Tunasema kwamba ni mwili wa utukufu.
We say it is a glorious body.
Yaani hata katika kibambazi anaweza akaingia tu kwa nyumba na umejikuta tu ameshaingia kwa nyumba.
Even when you are locked up in a room, he can just enter and you find him inside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini aliamua kuacha huo mwili.
But he decided to leave such a body.
Akachukua huu mwili ambao unahitaji mlango.
And he put on this body that requires a door to first enter in the house.
Katika binadamu wa leo,
In today's people,
ni nani anaweza kuniambia kwamba kusudi aingie kwa nyumba inabidi apite katika kibambazi?
Who can tell me that he can just enter in the house without being opened for the door?
Ama anapita tu kwa ukuta na anaingia kwa nyumba.
Maybe he just passes through a wall and enters in a house.
Lakini binadamu wote
But all of the human beings that are in this body,
ambao wamevaa huu mwili lazima watumie mlango.
It is a must they have to use a door so that they can enter in church.
ndio waingie kanisani, Hata kama kanisa
Even when the church
lina upako kubwa,
it has a big marvelous miracles.
Hata mchungaji wa kanisa lako
Even when the pastor of that church
lazima atumie mlango kwa kuingia katika kanisa.
It is a must just use the door to enter in that church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Lakini tofauti mkubwa
But a very big difference is
ya huu mwili wa Yesu Kristo
that with the very big difference between this body of Jesus Christ
ni mwili ambao hauhitaji mlango
is a body that does not require a door
kwa ajili ya kuingia katika nyumba yako ama katika kanisa.
To enter in your house or in a church.
Lakini angalia ni mara ngapi Yesu Kristo aliachana na huu mwili
But ask yourself, how many times did Jesus Christ leave this body
na akaamua kuvaa huu mwili ambao unahitaji mlango ama mwili ambao uko na usumbufu mingi sana,
and decided to put on flesh and blood?
Mwili ambao unaweza ukasikia njaa,
The blood that can be hungered,
mwili ambao unaweza ukahisi maumivu,
the blood that can feel pain,
mwili ambao lazima uvae nguo ndio upite kwa barabara.
The body that you have to first put on clothes and you go on the streets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kitu kimoja ambacho kinanishangaza
One thing that amazes me so much,
katika upendo mkubwa Yesu aliyokuwa nao,
for the great love that Jesus had,
watu waliokuwa wakimchekelea alipokuwa ametundikwa msalabani,
when people were laughing at him when he was put on the cross,
walikuwa wamevaa manguo,
they were putting on clothes.
Lakini Yesu Kristo,
But Christ Jesus,
kwa aibu kubwa,
with a lot of shame, in a lot of shame,
kwa aibu kubwa, alitundikwa msalabani,
he was crucified Without any clothes.
hakukuwa amevaa nguo. Walimtoa nguo yenye alikuwa amevaa.
He was naked.
Angalia ni mara ngapi huyu Yesu Kristo
Look at how many times this Jesus Christ
alijishusha, alinyenyekea
he humbled himself so that
ili kwamba akutafute wewe.
He looks for you.
Hizo vitu zote ambazo Yesu Kristo alifanya kutoka mbinguni na kuja hapa duniani,
All things that Jesus Christ did to leave heaven to come here on earth,
kujinyenyekeza kama mtoto mdogo na kuzaliwa maisha ya kawaida kama vile mwanadamu,
to come himself down like a child,
hata ingawaje alikuwa ni Mungu mzima,
even when he was a big God,
lakini akaamua kuacha huu Mungu wake na akakuja duniani
and live like left his being God and came into the earth
na akavaa huu mwili
and put on this flesh
na akaamua kuja hapa duniani kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu.
And decided to come to look for man on this earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jambo hili usilichukulie kama ni jambo la kawaida,
Don't take it as a casual issue.
lakini ni jambo ambalo ni kubwa sana katika maisha yako. Naomba ulifikirie.
But it's a very big one. I request you contemplate about it.
Usizungumze kwamba ni, usione kwamba ni kama ni historia ambayo nakwambia siku ya leo,
Don't think that it's just history I'm telling you about today.
Lakini ningekuomba kwamba
But I beseech you that
kamata hili jambo na nguvu,
cling on this word so much so that
ili kwamba likaweza likakusaidia katika maisha.
It can help you during lifetime.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kama umeishi maisha kwamba haujampea Yesu Kristo maisha yako,
And if you've lived the life that you've not surrendered your life unto Jesus Christ,
angalia ni mara ngapi huyu Yesu Kristo alizarauliwa,
ask yourself how many times I was this Jesus despised.
Alitundikwa msalabani,
He was crucified.
Alitundikwa msalabani.
He was crucified on the cross.
Kwanza aliishi maisha ya kawaida kama maisha ya binadamu hapa duniani.
He lived like any other man.
Siku moja Yesu Kristo alipokuwa akiomba jangwani,
When one day when Jesus Christ was praying in the wilderness,
alikutanana na shetani,
Satan met him.
Na shetani akamwambia
Then Satan told him
kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu kabisa kweli kweli,
if you are the son of God really,
chukua hili jiwe na uligeuze kuwa mkate.
Change this stone into bread.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni ukweli Yesu Kristo alikuwa amehisi njaa kubwa kubwa tena sana,
It is true Jesus Christ was greatly hungered.
kwa sababu nasema kwamba alikuwa amevaa huu mwili ambao unaweza ukasikia njaa.
Because I'm telling you that he God put on this body that feels hungry.
Sasa ni ukweli kwamba alikuwa amehisi njaa,
So he was hungry.
lakini akaambiwa kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, chukua jiwe hili uligeuze kuwa mkate.
But he was told that if you are really the child of God or the son of God, change this stone into bread and you eat.
Ukweli ni kwamba
The fact is,
Yesu Kristo ako na uwezo
Jesus Christ has the power and the capacity
ya kubadilisha hata hii dunia vitu zenye ziko juu na ziende chini.
to change everything that is maybe up to come down.
Sasa wacha nikuulize ndugu mpendwa,
But now let me ask you, brethren,
kugeuza ama kubadilisha tu jiwe iwe mkate, je, ni jambo ambalo linaweza likamshinda?
is just this changing of stone to bread, is it something that is so hard to God or Christ?
Lakini ninachokipenda sana kwa huyu Yesu Kristo na hekima kubwa alionayo,
But what I love about this Jesus Christ and the wisdom that he has,
akajibu kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika neno la Mungu.
he answered and said, man shall not live only by bread, but by the word that proceeds from the mouth of God.
Sijui ndugu mpendwa, kama wakati unapokutanana na majaribu ya shetani,
I don't know whether when you get, you as a born again, when you meet with temptation from Satan,
sijui kama unatumia nini, sijui kama unatumia maandiko ama unatumia irizi ama unatumia jambo gani.
I don't know whether you use the word of God or use your own other things.
Kama Yesu ambaye ni Mungu mzima alitumia neno la Mungu na kusema kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu bali katika neno la Mungu.
When Jesus Christ used the scriptures, how about you cannot use the scriptures?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu ni Mungu mzima,
God, Jesus is God.
lakini akasema kwamba imeandikwa,
But he said that it is written,
mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno la Mungu.
man shall not only live by bread, but by the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ni silaha kubwa yako ndugu mpendwa, ndugu Mkristo.
That one is a very big weapon you have to use as a born again.
Unapokutanana na majaribu ama na mashida mbalimbali,
Whenever you face different temptations,
tumia maandiko.
use scriptures.
Tumia maandiko.
Use scriptures.
Hapo shetani atakuachilia haraka sana.
Satan will flee from you very fast.
Shetani atakuachilia haraka sana.
He will flee from your life very fast.
Hata ukikutana na shetani live katika maisha yako,
Even when you meet with Satan in your life, use the name of Jesus.
tumia jina la Yesu. Kumbuka nimekuambia kwamba jina la Yesu limepewa mamlaka mbinguni na duniani na hata chini ya dunia.
Remember, I've told you that the name of Jesus is bestowed authority in heaven, under heavens, and even on earth.
Kwa nini jina hili limepewa mamlaka mbinguni na duniani na chini ya dunia?
Why is it that this name is given authority in heaven, on earth, and underground?
Kwa sababu Yesu Kristo alishinda huu mwili.
Because Jesus Christ overcame this body.
Ni kumaanisha kwamba na wewe ndugu mpendwa,
It means that even you, a brethren,
wewe ambaye unayenisikiliza kwa muda na wakati kama na huu,
that listening unto me this very time,
unaposhinda majaribu ya hii mwili,
when you overcome the temptations of this body,
kuna taji ambalo limeandaliwa kwa ajili yako huko juu mbinguni.
you have a crown that is being prepared for you in heavens.
Sasa Wakristo wengi
So a lot of Christians,
wanaishi tu katika maisha ya Ukristo,
they live in Christianity,
lakini hawafikirie kuhusiana na taji ambalo watavalishwa ama watavikwa wanapofika katika mji wa mbinguni.
but never think about the crown that they are going to be put on in heavens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Nakwambia kwamba Yesu Kristo alivyoshinda huu mwili,
I'm telling you that when Jesus overcame this body,
ndipo sasa akapewa mamlaka mbinguni na duniani na chini ya dunia.
that's when he was given power in heaven, on earth, and under the earth.
Ni kumaanisha kwamba hata Mungu mwenyewe anajua huu mwili vile unaishi.
It means that even God himself knows how this body is.
Ndio kwa maana hata Biblia inasema kwamba
That's why even the Bible says that
msijishughulikie wenyewe,
don't care for yourselves.
msijiulize kwamba nitakula nini kesho ama nitavaa nini kesho.
Don't worry about what you're going to put on tomorrow or what you're going to eat.
Before ufikirie kwamba utakula nini kesho,
Kabla you think about what you're going to do tomorrow, to eat tomorrow,
Mungu anajua mahitaji ya mwili wako.
God knows the necessities of your body.
Na kama Mungu anajua mahitaji ya mwili wako,
And if God knows the needs of your body,
ni kumaanisha pia Mungu anajua majaribu unayoyapitia katika maisha.
it also means that God knows the temptations or the challenges you are facing in your life.
So katika maisha yenye unaishi katika dunia hii,
So in this life that you're living in this Dunia, in this earth,
Katika dunia hii, unapopitia maisha ya manunguniko,
when you pass through the life of grumbling, let me tell you, brethren,
wacha nikwambie ndugu mpendwa, hili jina la Yesu
it is a name, is the name of Jesus.
liko na mamlaka.
It has authority.
Siku ya zamani
Long time ago,
mtu alikuwa akifanya dhambi,
when man sinned,
inabidi alete labda kondoo
he was necessitated to bring maybe a lamb
ama hii njiwa, ndege inaitwa njiwa,
or a dove,
alafu aitolee kama sadaka za kuteketezwa,
to put as an offering, as a burnt offering,
ndipo aweze kusamehewa.
so that they can be forgiven of their sins.
Sasa wewe ambaye unaishi maisha ya ulevi, kukunywa pombe, kufanya uasherati, kufanya uzinifu,
Now unto you who is living adulterous life, who is drunkard, who is living sinful nature of life,
hebu jiulize ni kondoo ngapi, kama kwa siku ya leo ni kondoo ngapi ambao utakuwa umetoa?
ask yourself, how many sheep would you have offered for the sins you've committed?
Hata chakula, kununua chakula peke yake imekushinda.
Even just buying food, it is a trouble, it's a problem unto you.
Kondoo moja ni pesa ngapi kwa siku za leo?
How much is a sheep today?
Hebu jiulize sasa,
Ask yourself,
kama ulikuwa kama haya maisha yenye unaishi siku ya leo,
if this life you're living today,
haya maisha ya dhambi ambayo umeamua kuishi siku ya leo,
this sinful life that you're living in today,
je, ni kondoo ngapi ungekuwa umemtoa sasa?
how many sheep would you have offered?
Ama je, ingekuwa ni kondoo ngapi hapa, ingekuwa ni pesa ngapi ambazo ungekuwa umezitoa siku za leo?
And how much would it be that you would have offered because of the sins you've committed?
Kwa sababu unapofanya dhambi moja,
Because whenever you commit one sin,
katika sheria za kale
in the previous laws,
ilikuwa inabidi ulete mwana kondoo
you were necessitated, or it was a must for you to bring a sheep
ndipo usamehewe.
to be forgiven.
Lakini angalia vile Yesu alijitolea kama mwana kondoo.
But you ponder about how Christ gave himself like a lamb.
Alivyojitolea kama mwana kondoo,
Like he gave himself like a lamb.
ndio maana kwa kumpitia yeye
That's why through him,
dhambi zetu zote zimesamehewa.
all our sins are forgiven.
Hata dhambi zako zinaweza zikasamehewa kwa kupitia Yesu Kristo.
And even your sins can be forgiven through Jesus Christ.
Lakini sijamaanisha kwamba uendelee katika dhambi kwa sababu utasamehewa.
I don't mean that you continue in sin because you're going to be forgiven.
Paulo akauliza hivi,
So then Paul asked like this, because should we live in sin
kwa sababu tutasamehewa ndipo tuzidi kutenda maovu?
so that grace can increase?
Lakini jibu ni hapana.
But the answer is no.
Kama umesamehewa, jaribu kumwomba Roho Mtakatifu
If you are forgiven, try to ask the Holy Spirit to help you live in this world,
akusaidie kuishi katika hii mwili, kuishi katika huu mwili.
to live in this body.
Kwa sababu hata Yesu mwenyewe
Because even Jesus himself, it reached a moment and he said that, if it is possible, my Father, take away this cup from me.
ilifika siku moja akasema kwamba Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Lakini napenda sana haya maombi ya Yesu Kristo.
But I love so much these prayers of Jesus Christ.
Alimalizia na kusema kwamba
He winded and said that, not as I will,
lakini si kama nipendavyo, lakini Baba, mapenzi yako yafanyike.
but let your will be done.
Wakristo wa siku ya leo wanaenda mbele za Mungu, lakini hawaigi haya maombi ya Yesu Kristo.
Today's Christians, they go before the Lord, but they don't consider the prayers of Jesus Christ.
Ningependa nikushaurie ndugu mpendwa,
I advise you, my brother, you who is listening unto me now, whenever you go in the presence of God,
wewe ambao unanisikia na muda na wakati kama na huu, unapoenda mbele za Mungu usimuombe Mungu kwa kumlazimisha.
don't ask him when you're forcing him.
Usimuombe Mungu kwa kumlazimisha
Don't pray when forcing God and saying that
na kusema kwamba Mungu, usiponipatia magari hata nitaacha kukutumikia.
when you don't give me cars, I'm not going to serve you anymore.
Usiponipatia manyumba,
When you don't give me a wife, or
usiponiweka katika tauni kubwa,
if you don't put me in a great city, I'm not going to go in church on Sunday.
hata Sunday sitaenda kanisani. Angalia Yesu Kristo alivyoomba
You consider the way Christ Jesus used to pray.
katika hekima kubwa alionayo.
In much wisdom that he had.
Huu mwili ulikuwa umempeleka vibaya sana.
This body was like ruling him bad.
Alikuwa ameona maumivu vile itakuwa makali.
He was foreseeing the way the tribulation is going to be so harsh.
Kwa sababu alikuwa Mungu mzima, alikuwa ameona ni mateso gani atakayoyapitia.
Because he was God, he had foreseen the way these tribulations are going to be so much on him.
Lakini pamoja na hayo mateso aliyoyaona,
But together with the tribulation he saw, he said that, let your will be done.
akamaliza na kusema kwamba Baba, mapenzi yako yafanyike. Sio kwamba mimi nipendavyo,
Not as I will,
lakini mapenzi yako yafanyike.
but let your will be perfected.
Mapenzi yako yafanyike.
Let your will be done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni mfano mkubwa ambao sisi Wakristo tunaweza tukaiga.
It is a very good example that we can focus on to as Christians.
Tunapoenda mbele za Mungu tusiombe Mungu kwa kumlazimisha.
That whenever we go in the presence of God, we should not be forcing him.
Hata kama mahitaji yako ni makali sana yamekulemea,
Even when your concerns are so big and you cannot manage them,
lakini usiende mbele za Mungu kwa kumlazimisha
but don't force God in your prayers.
na kumwambia nitendee leo, nitendee leo, nitendee leo.
Tell him, can you work upon my life? Can you work upon my life today?
Usiponitendea leo nitaacha kazi yako.
When you don't answer me today, I'm going to leave your work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Iga hii mfano ya Yesu Kristo.
This example of Christ Jesus, go before the Lord,
Enda mbele za Mungu, mwambie mahitaji yako.
tell him your necessities.
Kwanza leo tumejaliwa neema,
Today you are being given the grace, not like long time ago,
sio kama zamani ambayo ili kwamba uweze kujibiliwa
to be answered,
inabidi uende kwa kuhani.
you had to go to a priest.
Lakini siku ya leo kwa neema kubwa tumepewa.
But today, with a lot of grace that we have been given, the Bible says that
Biblia inasema hivi, ingia katika chumba chako cha ndani
go into your closet
na umuombe Mungu,
and pray to your Father,
na baba yako anayesikia kwa siri
and your Father that listens from the secret will answer you in secret.
atakujibu pia kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa unapoenda mbele za Mungu,
So whenever you go in the presence of God,
tumia hii njia ya unyenyekevu kama Yesu Kristo.
use this humility way of like Jesus used to do it.
Fuata mfano wa Yesu Kristo katika maombi.
Like Jesus used to do it.
Enda mbele za Mungu na umwambie, Baba, nakushukuru kwa ajili ya leo.
Go before the Lord and say, thank you, Jesus, for today.
Hata kama labda umelala hujakula chakula,
Even when you've went hungry,
labda umekosa mavazi,
maybe you have not what to put on.
mwambie Baba, nakushukuru kwa ajili ya leo.
Say, I thank you for today, Father.
Asante kwa sababu umeruhusu siku ya leo ikue.
Thank you for you've enabled this day happen.
Alafu mwambie mahitaji yako yenye katika moyo wako.
Then introduce your necessity unto him.
Baada ya kumaliza kumwambia mahitaji yako,
After telling him what you need,
mwambie mapenzi yako yafanyike Baba.
tell him that let your will be manifested.
Usimlazimishe Mungu katika maombi.
Don't force him in your prayer.
Usimlazimishe Mungu katika maombi.
Don't force him in your prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise our Lord.
Ukiishi hivyo,
When you live like that, God is going to be a blessing unto your life.
Mungu atakuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunasema kwamba upendo ambao uko katika moyo wa Mungu
We say that the plan or the love that is in the heart of God
ni upendo mkubwa sana kwa ajili ya maisha yako.
is such a great one in your life.
Ukiweza kuchukua uamuzi na kumpea Yesu Kristo maisha yako,
If you can decide and give your life to Jesus Christ, He's going to be Lord and Savior in your life.
atakuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitaomba msomaji
I request the reader
atusomee kitabu cha Yohana
to read the book of John, chapter 3, verses 17.
sura 3 mstari wa 17.
The Bible says in John chapter 3 and verses 16.
Hallelujah.
For God so, verse 17. For God did not send the Son into the world to judge the world, but the world might be saved through him.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Biblia inasema kwamba Mungu hakumtoa Yesu Kristo,
The Bible says that God did not send his Son.
ama Mungu hakumtuma Yesu Kristo
God did not give his son, Jesus Christ, to judge the world,
kwa ajili ya kuangamiza dunia, lakini dunia, ulimwengu upate kuokolewa kwa kupitia yeye.
but so that the world can be saved through him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hicho hicho katika kitabu cha Yohane, naenda haraka kwa sababu ya muda.
I'm going so fast because of the book, because of time. Yes.
Kitabu cha Yohane sura 14
The book of John chapter 14,
mstari wa 15. Naenda haraka kwa sababu naona muda umeisha.
verses 15. The Bible says in John chapter 14 and verses 15,
Yes.
if you love me, you will keep my commandments.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Soma katika Kiswahili. Alafu andae kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi 7. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 15.
Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Haleluya. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba mkinipenda
The Bible says that when you love me,
mtazishika amri zangu.
you are going to follow my commandments.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu jiulize ndugu mpendwa.
Ask yourself,
Ni kwa sababu tu ya muda, lakini nitakwambia tu kwa ufupi.
it's just because of time, but I'm going to tell you in a summary.
Je, amri za Mungu ni gani kwa ajili ya maisha yako?
What are these commandments of the Lord in your life?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako,
When you believe Jesus as your personal savior in your life,
ingia katika kipindi chingine
you go into another session of loving him.
cha kumpenda. Na ukimpenda, Biblia inasema utazishika amri zake.
And when you love him, the Bible says that you're going to obey his commands.
Yesu Kristo ndio anaelewa upendo ni nini.
It's only Jesus Christ that understands what love is.
Yesu Kristo ndio anaelewa sheria za upendo ni gani.
It is him that understands what the commands of love.
Vile aliamua kuacha mbingu na akakuja hapa duniani
The way he decided to leave the heavens and came here on earth,
ni kwa sababu anajua sheria za upendo ni gani.
it's just because he knows the commands of love.
Msomaji atatusomea kitabu cha Wakorintho.
The reader is going to read the book of Corinthians.
Naenda haraka kwa sababu naona muda umeyoyoma sana.
I'm going so fast because time is not our best ally.
Kitabu cha Wakorintho sura 13 mstari wa 4.
The book of Corinthians, the first Corinthians?
Yes. Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 4 hadi 7.
First Corinthians chapter 13 and verses 4 to 7. Love is patient.
Yes.
Love is kind and it is not jealous.
Yes.
Love does not brag and is not arrogant. Verse 5. Does not act unbecomingly. It does not seek its own. Is not provoked. Does not take into account of wrong suffered. Verse 6. Does not rejoice in unrighteousness, but rejoices with the truth. Verse 7.
Yes.
Bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things.
Amen. Tasoma katika Kiswahili. Tuende haraka kwa ajili ya muda. Kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 4 hadi 7.
Kitabu cha Wakorintho sura ya
Sura 13 mstari wa 4 hadi 7.
13.
13. Kitabu cha Wakorintho sura 13 mstari wa 4 hadi 7.
Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 7.
Yes. Yes.
Upendo huvumilia,
Upendo huvumilia, hufadhili.
hufadhili. Upendo hauhusudu.
Yes.
Upendo hautakabari, haujivuni.
Yes. Yes.
Upendo haukosi kuwa na adabu,
Upendo haukosi kuwa na adabu.
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu.
Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu. Hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu wote.
Bali hufurahi pamoja na ukweli.
Yes. Bali hufurahi pamoja na kweli. Unaweza achia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi, upendo haujivuni.
The Bible says that love does not brag.
Yesu Kristo alivyopenda dunia
When Jesus Christ loved the world, he was not boisterous.
hakukuwa na majivuno. Alikuwa na uwezo mkubwa sana.
He had a lot of tenacity.
Hao watu waliokuwa wakimpiga,
Those people that were beating him were beating him.
alikuwa hata na uwezo wa kuwageuza kuwa mawe,
He had even the power to turn them into stones.
kwa sababu ako na uwezo mkubwa sana.
Because he has a lot of power.
Huyu Yesu ambaye naye mtangaza siku ya leo
This Jesus that I'm announcing today
iko na uwezo mkubwa sana,
has a lot of power.
lakini hakujivuna,
But he did not boast.
hakuangalia vile yako.
He did not look at the way he was.
Biblia inasema kwamba upendo hautafuti mambo yake.
The Bible says that the love does not seek its own.
Yesu hakukuja hapa tu kwa ajili ya faida zake peke yake,
Jesus did not just come here because of his benefits,
lakini alikuja hapa kwa ajili ya kufaidisha mbingu.
but because of heavens.
Hakuangalia ukubwa alionayo,
He did not look at how big he was,
lakini alikuja hapa kwa ajili ya kufaidisha mbingu, ili kwamba mbingu ifaidike.
but he came because of the profit of heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Upendo haujivuni.
Love does not brag.
Upendo haukosi kuwa na adabu.
Love has respect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu Kristo alivyokuwa akipigwa vikali sana,
Jesus Christ, when he was beaten,
hakuwakosea hao watu adabu.
he did not like treat them badly.
Hakuwaambia eti wewe wacha kunisumbua, wacha kunichapa wewe.
He did not at any moment abuse them or provoke them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Biblia inasema upendo huvumilia.
But the Bible says that love endures.
Na Yesu alivumilia.
Even Jesus endured.
Yesu alivumilia maumivu kwa ajili yako ndugu mpendwa.
Jesus endured pain because of you, brethren.
Huwezi ukamdanganya rafiki yako kwamba unampenda, lakini huwezi ukavumilia.
You cannot deceive your friend that you love him or her, but you cannot be patient.
Yesu alivumilia.
Jesus was patient.
Alipigwa, aliteswa,
He was flogged and he was tormented.
ambaye alikuwa ni Mungu mzima,
The one who was God, but he endured.
lakini alivumilia. Alivumilia.
He endured.
Ingawaje mateso ilikuwa mingi sana,
Even how the tribulation was so much,
lakini Yesu Kristo alivumilia.
but he endured.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mahali ambapo uko kwa muda huu,
Where you are now,
nitaomba uangalie, uingie katika nafsi yako,
I want you to search your heart,
ujaribu kufikiria kwamba ni mateso ngapi Yesu Kristo alipata
to reflect and meditate that how many torments did Jesus Christ face because of me?
kwa ajili yangu mimi. Ni mara ngapi alivumilia huyu Yesu Kristo?
How many times did he endure because of me?
Ni fimbo ngapi alichapwa?
How many stripes was he striped?
Alipigwa mijereti mikali.
He was bitterly striped.
Alichapwa fimbo ambayo hata ukichapwa sahihi
He was striped that even when they stripe you today, you cannot be patient.
huwezi ukavumilia, na pengine unaweza ukaacha wokovu.
Maybe you can leave salvation.
Lakini Biblia inasema hapa mahali ambapo tumetoka kusoma, kwa sababu ya muda hatukumaliza,
But the Bible says, where we've just read, because of time we did not finish,
lakini wewe unaweza fungua maandiko, unaweza fungua Biblia yako na unasoma kitabu hichi cha Wakorinto
but you can open your Bible and read this book of 2 Corinthians
sura ya 13 mstari wa 4 hadi 7, ama unaweza shuka huko chini
chapter 13 verse 4 and to 7. Or you can flow downwards.
utaangalia kwamba upendo huvumilia.
You are going to see that love endures.
Na Yesu alivumilia.
Even Jesus endured.
Alivumilia mateso.
He endured.
Alivumilia huu mwili.
He endured this body.
Najua wewe ambao umevaa mwili
And even you who is putting on this body,
unajua ni mateso mangapi ambao mwili uko nao.
you even know how many tribulation this body has.
Yesu alivumilia huu mwili
Jesus overcame this body.
kwa ajili tu ya kukutafuta wewe.
He was patient with this body because of looking for you.
Hebu ingia katika nafsi yako
Go reflect in your heart and you meditate
na ujaribu kufikiria kwa ajili ya mateso makubwa Yesu aliyoyapata.
on the
Big torments that Jesus passed through.
Na huyu Yesu ndio nimekuja kukutangazia siku ya leo
And this is the very Jesus I've come to announce to you.
kwamba ukimwamini,
That if you believe him, if you believe in him, you're going to be saved.
ukimwamini ndipo utaokolewa. Na hautaishia tu kuokolewa,
You're not going to only be saved,
utaishi uzima wa milele.
you're going to live for eternity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hautaishia tu hapo,
It's not going to be ending there.
lakini utafanyika kuwa mwana wa Mungu.
But you're going to be made a child of God, a son of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kumalizia,
When I was in conclusion,
nitaomba kitu kimoja kwa wewe ambao uliokuwa ukinisikiliza na kunifuata kwa muda huu.
I'm going to request only one thing. To those who have been listening unto me at this very time,
Angalia ni maisha gani unayoyapitia.
consider or look upon which time are you passing through.
Angalia ni maisha gani unayoyapitia, maisha ya dhambi.
The sinful life you are passing through.
Chukua uamuzi siku ya leo
Take a decision today
na uachane na dhambi kabisa.
and you leave sin alone.
Achana na hayo mambo unayoyafanya mchana na usiku.
Leave everything that you're doing day and night.
Hizo pesa ambazo zinapatikana katika dhambi
That money that is sought in evil doing,
ni pesa ambazo ni laana katika maisha yako,
it is a curse in your life.
na ni pesa ambazo zinakupeleka jehanamu.
It is money that is taking you to hell.
Wacha nikwambie, jehanamu iko
There is hell. Hell is real, real, and is near.
na inakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu chukua uamuzi siku ya leo
Take decision today
na umpe Yesu Kristo maisha yako.
and give your life to Jesus.
Muamini Yesu Kristo, utaokolewa.
Believe in Jesus Christ.
Atakuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
He's going to be your Lord and Savior.
Atakuwa rafiki yako.
He's going to be your friend.
Ataishi na wewe.
He's going to live with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mchukue Yesu Kristo,
Believe in Jesus Christ.
mpe nafasi ya kwanza katika moyo wako.
Take him, give him the first priority in your life.
Mwachie maisha yako ayaongoze vile atakavyo.
Leave him to lead your life, the entire of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mungu siku ya leo kwa wewe ambaye uliokuwa ukinifuata.
I thank the Lord for today. For you've been following me.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Mungu akuinue.
May the Lord lift you.
Mungu aonekane katika maisha yako.
May the Lord show his face in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May praise the Lord.
Wewe ambaye umeamua kumpea Yesu Kristo maisha yako,
You have surrendered your life unto Jesus Christ.
nitaomba pamoja na wewe.
I'm going to pray together with you.
Nitaomba pamoja na wewe maombi ya imani.
I'm going to pray together with you.
Na mahali ambapo uko, kuwa na imani.
And wherever you are, be with faith.
Mtizamie sana Yesu Kristo.
Put your gaze on God, on Jesus Christ.
Muangalie Yesu Kristo katika maisha yako,
Put your focus on Jesus Christ, and he's going to save you.
na atakuokoa, na atakuwa rafiki yako, atakuwa ndugu yako, atakuwa baba, atakuwa kila kitu katika maisha yako.
He's going to be your friend. He's going to be your brother. He's going to be your father. He's going to be everything in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutaweza kuomba, alafu utarudia pamoja na mimi haya maombi.
We can pray. Then you're going to repeat after me.
Funga macho mahali ambapo uko,
Close your eyes wherever you are, so that we can pray.
tuweze kuomba Mungu. Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
mimi ambaye ni mwenye dhambi,
me who is a sinful person,
nakuja mbele zako siku ya leo.
I come before you.
Nimesikiliza neno lako, na neno lako ni kweli na ni amina.
I've hearkened unto your word, and your word is true and amen.
Nimesikiliza neno lako.
I've hearkened unto your word.
Tangu leo
From today,
nimeamua kukupea maisha yangu,
I've decided to give you my life.
uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Be the Lord and Savior in my life.
Uniokoe Yesu Kristo.
Save me, O Lord Jesus Christ.
Futa majina yangu.
Rub my names from the book.
Futa majina yangu katika kitabu cha hukumu
Rub my names from the book of dead and write it newly in the book of life.
na uyaandike upya katika kitabu cha uzima. Tangu leo nimemkataa shetani
From today, I have denied Satan
na nimeamua kukutizamia wewe,
and I have focused on you now
uwe Bwana na Mwokozi
to be the Lord and Savior in my life.
katika maisha yangu. Amen.
Amen.
Funga macho niweze nikakuombea Mungu.
Close your eyes, we pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus, the Lord of so gracious,
Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu tendee makuu na maajabu,
Almighty God, the God who does mighty things,
ninakuja mbele zako siku ya leo, ninakuonesha huyu mama, nakuonesha huyu baba, na kuonesha huyu mtoto ambaye amekuwa akitusikiliza mwanzo hadi mwisho.
I come before you tonight. I show you this man. I show you this gentleman. I show you this child that has been tormented in life.
Umemjua, unamjua na kumwelewa zaidi yangu.
You know him better than I do.
Unamtizama mahali alipo
You see where they are
katika nchi mbalimbali.
in different countries.
Yule ambaye ameamua kukupea maisha yake,
Those that have decided to give you is their lives.
ingia katika maisha yake na umuongoze vile utakavyo Bwana.
Enter into their lives, Lord. Lead them the way you will.
Chukua nafasi ya kwanza
Take the first place
na umuongoze vile utakavyo Bwana.
and lead them the way you will.
Ninawaacha mikononi mwako Bwana.
I give them in your hands.
Ninaacha taifa lako mikononi mwako Bwana.
I leave this in your hands as your servant,
Kama mtumishi wako, kwa mamlaka makubwa umenipea Bwana,
as with the authority you've given me, with a lot of tenacity you've given me, I've given this child in your hands because I know whatever that is in your hands,
kwa uwezo mkubwa umenipea Yesu Kristo. Ninaacha huyu mtoto wako katika mikono yako, kwa sababu najua kwamba kilicho mikononi mwako hakiwezi kuchukuliwa ama kuondolewa na mwanadamu yeyote.
it cannot be snatched by any woman or man.
Kwa hiyo huyo ambaye amekuwa akinisikiliza,
So therefore, for everyone who has been listening unto me,
acha uonekane katika maisha yake.
may you reveal yourself in their lives.
Unajua mahitaji yake ya kiroho pia ya kimwili.
You know their necessities, spiritually and physically.
Umjibu Bwana wa majeshi,
Answer them, the Lord of army.
mtendee miujiza Bwana,
Do miracles for them.
tenda makubwa
Do mighty things in their lives.
kwa kila mmoja.
For everyone, Lord.
Neema yako Bwana, uwezo wako Bwana, mamlaka ya Roho Mtakatifu, uwezo na nguvu za ajabu,
Let your grace, let your mightiness, let the authority of the Holy Spirit, let their might and the capacity of the Holy Spirit,
na upako uliokuwa ukisindikiza neno la leo,
and the miracle that you've been using today's word
imfuate huyu ambaye aliyekuwa akinisikiliza na huyu ambaye ameamua kukugeukia,
to follow everyone who has been listening unto me, and everyone that has turned their ways to you, those that have given their lives unto you,
huyu ambaye ameamua kukupea maisha yake. Bwana uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yake, uwe mfariji katika maisha yake Bwana, na jina lako litatukuzwa milele.
be their Savior and Lord in their lives. Be their Savior in their lives, Lord. And your name will be glorified.
Pokea sifa na utukufu kwa sababu uko mwema.
Receive the glory. Receive the honor. Because you are good.
Mungu wa leo, Mungu wa jana na leo na kesho na hata milele.
Today is God. The God of yesterday, today and forever, and even forever.
Pokea sifa, heshima,
Receive the glory and honor because you are good.
kwa sababu uko mwema, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, the God that is able to do everything, the God who does mighty things.
Mungu usiyeshindwa, Mungu tendee makubwa. Amen.
In the we believe and pray.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki, Mungu akuinue na aonekane katika maisha yako.
May God bless you. May God elevate you. And may He shine His in your life.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.